Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Arusha, Lengai Ole Sabaya ameweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 yeye pamoja na wenzake kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Ndio kosa lake hilo ambalo limeweza kumpeleka gerezani, na aliweza kupewa nafasi ya kujitetea na kwamba ili aweze kupunguziwa adhabu, na akasema kwamba akaja na kusema kwamba alipewa muda wa kujitetea, na nukuu hapa maneno ya watu. Taarifa moja imeweza kuandikwa kwenye peji moja hapa ya Instagram. Anasema kwamba hatimaye Sabaya amekutwa na hatia, amepewa muda ajitetee ili apunguziwe adhabu. Ameiomba mahakama imuonee huruma, kwani sio yeye bali alikuwa anatekeleza maagizo ya mamlaka yake ya uteuzi, na ana mchumba ulikuwa wafunge ndoa na mahali ameshalipa. Kwa hiyo nombeni mnisamee, anampunguzie adhabu. Kwa hiyo hayo ndio kwa ni kitu ambacho aweza kukiongea kipindi ameambiwa amepewa nafasi ya kuweza kujitetea ili aweze kupunguziwa adhabu. Alisema kwamba ameiomba mahakama imuonee huruma, kwani sio yeye bali alikuwa anatelekeza au anatekeleza maagizo ya mamlaka yake ya uteuzi, na ana mchumba walikuwa wafunge ndoa muda sio mrefu na mahali tayari ameshalipa. Kwa hiyo alikuwa anaomba waweze kumpunguzia adhabu. Naona hapa watu kuna watu ambao wanamuonea huruma, kuna watu ambao wanacheka, unajua zile kulingana na jinsi anavyoguswa kila mmoja, kwa sababu hawatuwezi kulingana wala kufanana. Huyu anasema kwamba eti amelipa na mahali. Kwa hiyo hapo ndo utetezi. Alishindwa kweli kujielezea vitu vingine vya maana, anaongelea masuala ya mahali. Anasema kwamba bado kesi ya kuhujumu uchumi na utakatishaji fedha. Maanake huyu ana kesi nyingi sana, sio hiyo tu, ikishatoka hiyo anaingia kesi nyingine ya kujibu. Kwa hiyo ana kesi nyingi nyingi tena sana. Hawa ni wabongo wanakwambia kesi zake ni nyingi sana. Naona huyu hapa sema kwamba Jenerali Lengai Ole Sabaya kapigwa mvua ya miaka 30, sijapenda kikweli. Wasa kwamba ona sasa jamani, umeacha mpaka demu wako, umemtolea hadi mahali unaenda kupiga. La, Watanzania wana mambo. Da, ise kwamba umemwacha mpaka mpenzi wako uliomtolea mahali unaenda kufungwa gerezani. Wasa kwamba bongo si hami jamani. Wasa kwamba anaweza kata rufaa halafu mkaonana mtaani. Nyie endeleeni tu kumcheka. Haya ya dunia, dunia ina mengi sana. Wasa kwamba so sad I say, bora niende kwetu Uturuki, bongo hapana, nimeumia mno. Miaka 30 ni mingi sana I say. Pole sana brother. Hope one day utakuwa sawa kabisa. One day utatoka, kwa sababu Mungu ya Mungu ni mengi. Wanasema kwamba akirudi 2051 ndoa itafungwa tu. Wanasema kwamba I say jamani, pole sana kwako mheshimiwa, lakini ndo sehemu ya maisha. Pole sana mheshimiwa, lakini ndo sehemu ya maisha. Of course ni sehemu ya maisha, kwa sababu leo kwangu, kesho kwako. Hata yule anayesema kwamba si ni nini imeenda, kumbukeni pia kuna kesho pia wewe inaweza kaukuta. Kwa hiyo usiongee kujimaliza. Huyu anasema kwamba jamani, nampa pole sana. Unaona sasa hivi mambo sio mambo. Hatimaye amekutwa na hatia, amepewa muda ajitetee, lakini ndio hivyo. Anasema kwamba mpaka anatia huruma, ila kuna la kujifunza hapa. Haya maisha ni ya kupita tu, kesho yako hauifahamu. Anasema kwamba mimi siasa nilivyo sijui ese jamani, kaandika vitu vya ajabu. Anasema kwamba unyang'anyi kwa kutumia silaha ni kifungo cha miaka 30. Anasema Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na mwepushe na kikombe hicho. Anasema kwamba inauma jamani, aende gerezani aache pisi yake hiyo jamani. Du, maisha haya. Anasema hakuna kujitetea, lazima na yeye alipe dawa na manyonzi ya watu. Anaandika majonzi, si anaandika manyonzi. Anasema sasa mchumba ndio kujitetea. Watu wameshindwa kuzika wazazi wao kisa hukumu za mahakama. Wewe unaweza kuongelea kwamba nilikuwa nataka kutoa mahali. Anasema kwamba mahali katoa yeye mchumba wake, yeye si wengine watamchukua. Anasema Sabaya usimsumbue hakimu, yeye anatekeleza sheria yake. Tena ashukuru wamempa na muda wa kujitetea. Mchumba kisiwe kisingizio, kama anakupenda mtafungwa wote, kama hakupendi basi kwa heri, nenda katumikie kifungo. Jamani, hayo ni maoni ya watu, kwa sababu kila mtu ana mapokezi yake, lakini ndo hivyo.
Sabaya akaweza kuhukumiwa leo, hukumu yake imetoka, yeye pamoja na wenzake kifungo cha miaka 30. Wewe sijui una maoni gani? Basi drop shot kupitia kwa hapo na mimi nitapita nayo.